Ikiwa leo ni siku ya 18 mwezi huu wa 8 mwaka 2023, naomba nikukaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo inatoka na taifa la Kenya inasema kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amemjibu balozi wa Marekani nchini humo Megan Whitman kuwa Kenya sio koloni la Marekani na kumtaka kujiepusha na siasa za Kenya, la sivyo watafanya mazungumzo ili arudishwe nchini Marekani. Hii ni siku moja baada ya Whitman kusema uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ulikuwa huru na wa haki na Rais William Ruto alimshinda Raila Odinga kwa njia ya haki. Akizungumza katika mkutano uliofanyika Eldoret, amesema kuwa mwishoni, nataka kumwambia balozi, acha wa Kenya waendelee na mambo yao. Ikiwa na maandamano yanaweza kuleta mazungumzo kati ya serikali na mpinzani, basi kila kitu kiko sawa na maandamano. Mwambie balozi huyo, Kenya sio Marekani, Kenya sio koloni la Marekani. Funga mdomo wako ukiwa hapa au tutakurudisha nchini kwenu Marekani. Na tukibaki ndani ya taifa hilo la Kenya, anasema kuwa bunge la Kenya limembana kamishna ofisi hiyo Immaculate Kassait na kumweleza amewaangusha wananchi kwa kushinda kuchunguza na kuhakikisha taarifa zao binafsi zinalindwa dhidi ya kampuni ya Worldcoin. Hatua hiyo inafuatia kamishna kueleza kamati ya bunge ya habari na mawasiliano kuwa ofisi yake haikuwa na taarifa kuhusu shughuli za Worldcoin kusanya data za watu kwa malipo ya shilingi 121,200 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta KICC hadi alipoanza malalamiko. Taarifa ambayo kamishna amesema kuwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ina mapungufu katika usajili na uidhinishaji kati yake na serikali. Bunge limemtaka kamishna kuwasilisha majibu nani anapaswa kuwajibishwa kutokana na hilo na wao wamechukua hatua gani hadi sasa. Na kituo cha kitaifa cha vimbunga Marekani kimesema kwamba kimbunga Hilary kimeongeza kasi na kufikia kiwango cha pili karibu na ufukwe wa Mexico na Pacific, kikitarajiwa kusababisha mvua kubwa kusini magharibi mwa Marekani kufika mwishoni mwa wiki. Taarifa zimeongeza kusema kwamba Hilary kina upepo wa kilomita 165 kwa saa na huenda kikagonga ufukwe wa Baja kwenye peninsula ya California kufikia mwishoni mwa wiki. Hilary kilionekana takriban kilomita 805, ingawa kilikuwa mbali na nchi kavu, kilikuwa kikielekea magharibi kaskazini magharibi kwa kasi kilomita 22 kwa saa, huku kikitarajiwa kugeuka upande wa kaskazini kuelekea mpaka wa Marekani. Kulingana na idara ya kitaifa ya hali ya hewa ya Marekani, hakuna kimbunga kingine kilichofikia kusini mwa California tangu Septemba 25 mwaka 1939. Na ripoti mpya iliyotolewa na shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights HRW limegundua kwamba maudhui ya ubaguzi wa rangi yanayodhalilisha watu weusi yameongezeka ndani ya taifa la China. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limechukua mamia ya video na maandishi yaliyochapishwa kwenye mitandao mashuhuri ya kijamii Uchina, ikiwa ni pamoja na Bilibili, Douyin na Dijiang tangu mwishoni mwa mwaka 2021. Kulingana na ripoti, aina moja ya video ambayo imesambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Kichina inaonyesha Afrika ni watu maskini na wategemezi, huku Wachina ambao wengi wao ndio wanaotayarisha maudhui hayo wanaonekana kama matajiri wanaotoa ajira, makazi na fedha. Mtafiti kutoka Human Rights amesema kuenea kwa maudhui ya ubaguzi wa rangi dhidi ya Afrika kwenye mitandao ya kijamii ya nchi hiyo kimechochewa na serikali ya China inayoonyesha Afrika ikiwa bara maskini iliyo nyuma ambalo linahitaji uwekezaji kutokea China. Tofauti na Marekani ambapo ubaguzi wa rangi unajadiliwa sana katika vyombo vya habari na wasomi, China hakuna uhuru wa vyombo vya habari na taaluma, hivyo ni vigumu kwa maudhui mazuri yanayopinga ubaguzi kuenea, alisema. Na mahakama moja nchini Russia imetoa adhabu kwa kampuni ya Google kulipa faini ya dola za Marekani 32,000 kwa kushindwa kufuta kile kilichodaiwa ni taarifa potofu kuhusu vita vya Ukraine. Hatua hiyo ya mahakama ya hakimu mkazi hivyo inafuatia hatua kama hiyo iliyochukuliwa mapema mwezi Agosti dhidi ya taasisi ya Wikimedia ambayo inaendesha Wikipedia. Kulingana na taarifa za habari za Russia, mahakama hiyo iligundua kuwa huduma ya kanda ya video za YouTube ambazo zilimilikiwa na Google zilikuwa na hatia ya kutofuta Kanda za video zilizotumwa na taarifa potofu kuhusu vita hivyo ambayo Russia inaeleza kuwa ni operesheni maalumu ya kijeshi. Google pia ilikutwa na makosa ya kutoondoa video kadhaa ambayo zilikuwa zimeendekeza namna ya kufanikisha kuingia katika majengo ambayo hayaruhusu watoto kuingia. Mashirika ya habari yamesema bila kufafanua ni aina gani ya majengo yaliyohusika. Nchini Russia, mahakama ya hakimu mkazi kawaida inashughulikia uvunjaji wa sheria za uongozi na kesi za uhalifu wa ngazi ya chini. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, natumia kama dw24news.com. Lakini vile vile unaweza pia kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. YouTube pia tunapatikana kama DW24. Usahau kusubscribe, like na kushare. Asante.